Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Moja ya stori kubwa mitandaoni jioni ya leo Tanzania ni video ya superstar Diamond Platnumz inayotrend kwenye mitandao mbalimbali kwa sasa, ikimuonesha kuwa mwenye hasira kwelikweli baada ya kuibiwa kofia yake. Hii imekuwa ni surprise kwa walio wengi kwa sababu watu wengi wanaonyesha kushangazwa kwelikweli na hasira za Diamond Platnumz, wengine wakioji kofia tu ndo chanzo cha Diamond Platnumz kushikwa na hasira namna hiyo. Watu mbalimbali wameandika mambo mengi mitandaoni, lakini mimi natamani kukujuza vitu kadhaa kuhusiana na tukio hilo la leo la Diamond Platnumz kuibiwa kofia yake. Why alikuwa mwenye hasira, na kofia hii ina thamani ya kiasi gani, inauzwa bei gani, na ilikuwaje kwaje hadi akaibiwa kofia yake hiyo, nani aliiba? Stori zote nataka nikujuze kwa kifupi nini kilichotokea. Kwanza ni kuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni vyema zaidi ukisubscribe on time kupokea taarifa mbalimbali, na pamoja tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Tukio la Diamond Platnumz kuibiwa kofia limetokea jioni hii kule Dodoma, ambako Diamond Platnumz amejielekeza na timu nzima ya Wasafi pamoja na wasanii wengine ambao wako kwenye orodha ya kuperform Wasafi Festival Dodoma, ambako leo watafanya VIP party na kesho watakiamsha pale Dodoma Wasafi Festival. Sasa Diamond Platnumz baada ya kutua ndani ya mji wa Dodoma, Simba Diamond Platnumz alitembelea duka la Airtel Tanzania Dodoma na kushiriki kutoa huduma mbalimbali kwa wateja wa Airtel. Unajua Diamond Platnumz ni balozi wa Airtel, so unaposikia kwamba alitembelea duka la Airtel, it means kwamba alikuwa katika majukumu yake ya kazi. So baada ya kutua ndani ya ardhi ya Dodoma, alijielekeza Airtel kwenda kushiriki kutoa huduma kwa wateja, huduma mbalimbali. Na baada ya kumaliza kutoa huduma hizo, alitakiwa kuondoka na kuelekea Royal Village Hotel ya hapo mjini Dodoma, ambapo hapo ndipo pre-party ya Wasafi Festival inatakiwa kufanyika usiku huu. So Diamond Platnumz alitakiwa kujielekeza huko kwenda kuangalia the way mazingira yalivyo, ili kukiamsha usiku huu. Sasa Diamond akiwa anatoka mbele ya maelfu ya mashabiki, ndipo kuna shabiki mmoja alijitokeza na kuweza kumchomoa Diamond Platnumz kofia alokuwa amevaa kichwani kwake. Hii kwa haraka tunaweza kusema kwamba shabiki ameamua kumuibia Diamond Platnumz kofia alokuwa amevaa, na Diamond Platnumz kitendo hicho kimemuuma kwelikweli, japo alipochomolewa tu hiyo kofia kuwa serious kivile, kwa sababu alihisi kwamba walinzi wake akina Onesmo watakuwa wamemuona ule mtu na wamembana. Ila cha ajabu ni kwamba jamaa baada tu ya kuichomoa hiyo kofia aliondoka moja kwa moja. So walijaribu kumtafuta pale mabodyguard pamoja na walinzi wengine ambao walishirikiana kujaribu kumtazama ujamaa aliochukua hiyo kofia, hakuonekana. Sasa baada ya jamaa kuondoka na kofia Diamond Platnumz, hapo ndipo kizaazaa kilipoanza, kwa sababu Diamond Platnumz alijawa na hasira kweli kweli na kumwamrisha mlinzi wake Onesmo kwamba afanye lolote analojua, lakini kofia hiyo iweze kuonekana, kwa sababu hiyo ni kofia ambayo aliileta ili aweze kuvalia nguo nyingi, na hiyo kofia isipoonekana basi watakuwa wamemvurugia ratiba zake zote. Kwa hiyo Onesmo afanye ajuacho, lakini kofia ipatikane. Sasa baada ya video hii kutrend mitandaoni, kila mmoja amekuwa akitia maoni yake juu ya hichi ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Watu wengi wanatamani kujua hii kofia ni ya thamani ya bei gani. Kwa nini Diamond Platnumz atoe masharti kwa mlinzi wake Onesmo kwamba kivyovyote vile lazima kofia iweze kupatikana? Hii kofia kwa majina inaitwa Celtic Boston au Boston Celtic. Hilo ndo jina la kofia hiyo ambayo Diamond Platnumz ameivaa, na ukijaribu kuangalia bei yake kwa masoko ya kimataifa kama Amazon, wanakuambia kofia hii inaanzia bei ya juu dola 77. Dola 77, dola za Kimarekani 77, ukizibadilisha katika hela za Kitanzania unapata 192,771. Yaani ni kama 192,000 fulani hivi. Ndo pesa ambazo kofia hiyo inauzwa katika masoko ya kimataifa kama Amazon. So I don't know kwa Tanzania itakuwa ina value kwa shilingi ngapi, kwa sababu mtu akitoa huku akileta huku tayari kuna pesa nyingine ametumia kusafirisha na nini. So hapa inaweza kuwa ina bei ya juu kidogo, lakini pia hatujui Diamond Platnumz kofia aliinunulia wapi. Sasa 192,000 ndo pesa ambayo kofia hii ambayo Diamond Platnumz alikuwa amevalia leo kule Dodoma na ikaibiwa, na akalalamika sana kwamba kivyovyote lazima kofia hiyo iweze kupatikana, maana ni kofia muhimu ambayo ameandaa juu ya kuvaa mavazi mengi na kofia hiyo. Kwa hiyo akatoa amri kwa Onesmo kwamba kivyovyote ajitahidi kofia iweze kupatikana, na kwa kweli kofia imepatikana. Diamond Platnumz amerudishiwa kofia yake. Sasa Walio wengi mitandaoni wanajiuliza kofia ya shilingi 192,000 ndo ambayo imemfanya Diamond kuwa mwenye hasira namna ile, au hii ndo kofia pekee ambayo akivaa Diamond Platnumz inampendeza? Aidha kule Dodoma hakuna maduka ambayo yanauza kofia nzuri zaidi ya hiyo, au kuna jambo lingine ambalo limejificha nyuma ya pazia? Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kilichotendeka leo kule Dodoma, alichokifanya Diamond Platnumz labda ni kiki, lakini wengine wanadai kwamba Diamond Platnumz hana kitu yote ambayo amekuwa akiyazungumza mitandaoni kwamba ni mwenye pesa, atanunua ndege ya mabilioni, kumbe ni dramas tu, lakini hakuna chochote, kwa sababu angekuwa na pesa asingeumia kwa kuibiwa kofia ya thamani ya dola 77. Kuna masoko mengine ambayo wanakuambia kwamba hii kofia inauzwa hadi dola 33, lakini mimi nimekujuza kwa soko ambayo ina value kubwa ambayo inauza kofia hizi. Sasa hizi ni baadhi ya comment za wadau mitandaoni ambao waliposti issue ya Diamond Platnumz kuonekana kunungunika haswa baada ya kuibiwa kofia na moja kati ya mashabiki ambao walijitokeza pale nje ya duka la Airtel Dodoma kumsubiri Diamond Platnumz aweze kutoka ili aweze kumuona. Kuna huyu anaitwa Official Mtani kupitia Instagram page yake ameshare video moja ya Diamond Platnumz ya tukio kama hili lililowahi kumtokea mwaka 2018 kama sikosei. Na lilikuwa ni tukio la Diamond Platnumz kuibiwa chain, na ameandika hivi: kuna kipindi aliibiwa chain ambayo alidai kuwa ina thamani zaidi ya milioni 40. Akasema eti hakuweza kuifuatilia kwa sababu anaamini anachokipata kwa mashabiki kina thamani kuliko hiyo cheni. Sasa leo imekuwaje akasirike kuibiwa kofia ya buku teni? Uongo hajawahi kumwacha mtu salama. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. Lakini ukiachana na huu ujumbe wa Official Mtani ambaye yeye ameonyesha pia kushangazwa juu ya Diamond Platnumz kukasirika namna hii, kwa sababu anadai way back alishawahi kupoteza cheni ambazo alisema zina thamani ya milioni 45. Sasa inakuwaje leo kuibiwa kofia shilingi 192,000 ambaye yeye alidai kwamba ni kofia buku 10? Kwa nini aumie namna ile? Lakini Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Diamond zaidi ya mara mbili tokea tukio hilo limetokea, ambapo mara ya kwanza yeye amemposti na akaandika hivi: kila siku huyu ni kapuku maskini wa kutupa tu. Sasa msanii aliyetapeliwa ndege ya bilioni 4 inakuwaje anagoma kuondoka kisa kofia za Bukujero Kariakoo? Yeye ameandika hivyo. Alafu tena akaja akamposti Diamond akiwa hoi kwenye gari huku akiwa anatoa matusi kwa kulalamika juu ya kofia yake kuibiwa, akaandika: akinunua ndege huyu mninyonge hadharani au mnipige mawe mpaka nife kama msanii povu linamtoka kwa kofia tu, mbona kwenye kofia kakasirika kuliko alivyosema katapeliwa ndege. Ameandika hivyo. Na nyingine tena alikuja akaposti kofia tena ambayo inaonesha hapa kwamba dala zinazouzwa kofia hiyo ni dala za Kimarekani 33. Kisha akaandika hivi: hiyo kofia bei chie mno ni dala 30 sawa na 75,000. Alafu msanii anajiita tajiri analilia kofia ya bei chie, huyu ni maskini tu. Hizo ni comment za Mr Pimbi dhidi ya hichi ambacho kinaendelea. Ni mtu ambaye mara kwa mara amekuwa akimponda kwelikweli Diamond Platnumz. Kuna watu wengi sana ambao wameandika mambo mengi about video ya Diamond Platnumz, wengine wakishangazwa na kitendo cha Diamond kureact hasira namna ile baada ya kuibiwa kofia ambayo hata haijafika thamani ya dola 100. Mimi katika market ambazo nimetazama ambayo ina bei ya juu sana kwa kofia hizi ndio hiyo inauza 77, lakini kuna maduka mengine ambayo wanakuambia wanauza hadi 33. Sasa sijui kama kuna grade 1 na grade 2 au vipi, kwa sababu hivi vitu pia vina original na fake. So hatuwezi kumweka Nasibu kwenye vitu vya bei ndogo, lazima tuweke kwa vitu vya bei kubwa, kwa sababu for real tunajua sote kwamba Diamond Platnumz anavaa OG. But hicho ndicho kilichotokea kule Dodoma, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili tuweze kumpata labda yule pia ambaye alifanya kitendo hicho cha kumwibia Diamond aweze kutuambia nia na madhumuni yake alikuwa ni nini haswa. Kikubwa subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Nje ya hichi ambacho Mr Pimbi ameandika, pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanadai kwamba kinachofanyika ni drama hapa. Diamond Platnumz ameamua kufanya kiki ili kuzima baadhi ya ngoma za wasanii ambazo zimetoka na yeye aweze kurudi kwenye trending. So nadhani ukweli anaujua Diamond Platnumz mwenyewe, lakini mimi nakuomba niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo kwa kuniambia hili tukio la Diamond Platnumz kumind kisa kofia kwa upande wako wewe pia umelipokea vipi? Lakini kuombe tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.